Hapa tuna sare za aina tatu. Upo jamani, utulivu. Tuna sare za aina tatu. Kuna sare hii hapa ya kwanza ni sare ya maulidi. Asubuhi kutakuwa na hakika itaambatana na maulidi na chakula cha mchana biriani. Na chakula cha mchana biriani. Hii ya kulia biriani jamani. Mchana nyumbani kwangu Magwila, karibuni sana.
Asubuhi kutakuwa na maulidi nyumbani kwake, sare ndio hii. Mwenye uwezo anaweza akaenda asubuhi, kutakuwa na biriani na maulidi. Kuna swali? Tuendelee.
Sare ya pili ni ya watu zangu wa 50,000. Mmesikia hii sare?
Nyamazeni.
Hii sare ninachowapendea wanakamati wangu wa sare, hawakutaka kuweka sare nyingi. Hii hapa ni rangi moja, yani watu wa 50,000 wote watapata hii.
50,000 ni kitambaa. Anda na mtandio anauza majohari, mtamfuata mtu anayetaka anamfuata majohari.
Mimi nitakupa kitambaa kama kitambaa, ila hii mtandio na hii anda Kijumbe yupo anauza dukani kwake. Hapa sasa tunakuja hii VIP kamati ya 150,000, kuanzia 150,000 na kuendelea. Kuna lipa 300,000, 500,000, ila wao wamenunua kitajiri, ila kuanzia 150,000 unapata Hii ya kamati na rangi 10 jamani.
10 nyingine.
Kwa hiyo nguo zote zimepakiwa sasa. Vile kusema mimi nataka rangi hii, rangi hii itakuwa ngumu. Utakavyoitwa ndo tutakavyotoa. Tumeelewana vipenzi vyangu? Nawapenda sana. Karibuni kwenye jambo. Mwa.
Kuna mwenye swali?
Wapelekee maiki ya wageni
Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Mmeridhika?
Ya shilingi 1500. Sio, mnanielewa? Lesi imenyooka, mtandio mkubwa 30,000 unapata underskirt na mtandio, unaenda kubaruza tarehe 6. Anayewahi kununua nampa na cheni bure.
Cheni bure, wewe uogopi?
Tusimame vizuri, sare zionekane.
Mtazamaji wa Kibode TV, leo tuko na tajiri na nusu, Tajiri kweli kweli, brand inajieleza, check plate number, anaitwa Pochi, Pochi Nene, lakini pia Chalinze wengi wanamtambua kwa jina kama Rais. Yeye ndio rais wa Chalinze. Bwana, mambo vipi?
Safi, niko poa.
Mzima kabisa. Nimefurahi kukuona tena ukiwa na afya nzuri, umependeza kweli kweli.
Asante, nashukuru.
Hongera sana. Una design ama una design mwenyewe?
Nguo nilidesign mwenyewe pamoja na nywele, ila makeup alinifanyia Juice Makeup.
Hongera, umewaka mno.
Asante sana.
Tajiri unanitisha, mkononi kuna 17. Unyama fulani wa kupoa.
Kabisa.
Hongera sana, mkoko ndo kama hivi.
Asante kabisa.
Siri ya mafanikio bosi wangu. Sisi tunatamani vijana tufanikiwe kama wewe.
Ni upambanaji tu, kujituma kwenye kazi, kuwa mtiifu kwenye biashara, kudhibiti hela, kila kitu kinawezekana.
Au sio? Sawa sawa. Kuna wale ambao manake wanakujua kwa jina tu la Pochi Nene. Nataka watajie yale majina yako, achana mama nani mama nani. Hebu wapi hata moja.
Naitwa Salama Juma Abedi.
Hilo ndio ambao watu wengi tunataka tulitamani tulitambue. Watu wajua tu rais Pochi Nene na vitu kama hivyo. Leo ulikuwa ni siku tu ya kugawa vijora ama ya kugawa sare. Maana nikaona kuna vitu kidogo vya tofauti. Hii ndio mara ya kwanza kabisa kutokea kwa Chalinze. Haujawahi kutokea mtu kufanya kama hivi. Wewe uliwaza nini ama nani kakupa ile wazo la kufanya hivi?
Mimi kama rais nimeona nichukue kitu tofauti na wenzangu wanavyofanya. Ujue mtu ukishapewa jina la urais maanake ni kiongozi wa watu. Kwa hiyo lazima hata mambo unayoyafanya uyafanye tofauti na wenzako wanaofanya. Kwa hiyo ikabidi kwa kuwa mkazi wa Chalinze na nikaangalia wenzangu wanavyofanyaga tu wakiwa na shughuli wanatoa sare kikawaida, mimi nikaamua nilete ladha tofauti niweke usiku wa sare kama huu wa leo, ili watu wote tukusanyike, tufurahi, tuenjoy, tucheze, vitu kama hivyo.
Nimeona kuna sare mpaka 300,000, 250,000, 200,000, 150,000. Mbona sare zako ni gharama sana na watu tena wamezibeba zote. Sasa hebu niambie hapo ulifanyaje fanyaje? Mimi kuna kitu kama naona bado sijakielewa vizuri. Watu washazoea vijora 7,000, 8,000, sio na mtandio 15,000, lakini umefikisha mpaka kwenye 200,000 na watu bado wanachukua. Hii imekaaje?
Hii ni kutokana na mimi mwenyewe ninavyojitoa kwa wenzangu. Kwa hii watu mpaka wamenunua sare ya 500,000, 200,000, 300,000 ni upendo kutoka kwao kwangu mimi hapa. Tunajua tena ukishapendwa, yani mtu aone hasara kutoa kitu chochote kwako. Kwa watu wamejitoa kwa sababu na mimi niliwahi kujitoa kwao au wameanza wenyewe kujitoa. Tunajua akiba hiyo.
Kweli uko sahihi. Ili jina la rais tunatamani kufahamu lilikujaje kutoka kwenye Salama mpaka kuja kwenye rais. Rais ilikujaje?
Mimi kwanza alikuwa ananijua jina Salama, mara Mama Samiri, mwisho wa siku nikapewa jina la Pochi Nene. Umeona? Pochi Nene kulingana na aidha pesa au ule utunzaji wangu.
Huwezi kuita Pochi Nene kama huna hela, ni pesa.
Hiyo ni pesa. Yaani bila hela huwezi kuitwa Pochi Nene.
Pesa inaongea.
Na jina la rais limetokana ule upendo kwa watu. Unajua ukiwa unaishi na watu vizuri lazima wakupe sifa ya uongozi. Sasa watu wakaona uongozi kama mwenyekiti, wameona mwenyekiti wa kawaida, mbunge wameona kawaida, kwa wakaamua kuweka top level ya juu ya nchi, kwa sababu rais ndo anabeba kila kitu, mabaya, mema, madhaifu yote rais ndo anayabeba.
Level ya juu kabisa.
Kwa hiyo na mimi ni mtu wa kuyabeba kila kitu, kwa sababu sichagui wala sibagui, kila mtu mimi ni wangu, na ndio maana wakaona waniite staili ya rais wa Chalinze.
Hongera sana Rais wa Chalinze kwa sifa hizo unazonieleza, lakini ninatamani kufahamu leo ni usiku wa sare na umegawa sare za kutosha, lakini kuna watazamaji, mimi nafahamu, ila kuna watazamaji ambao hawafahamu kuna nini kinaenda kutokea. Naomba waambie jambo gani linaenda kutokea, hizi sare zinaenda kutumika wapi?
Hizi sare zinaenda kutumika tarehe 6 mwezi wa 9. Shughuli itafanyika pale Green Garden, pale Pela, ukumbi ule wa Pela Green Garden, ndo shughuli nzima itafanyika pale na watu watajaa, kwa sababu walionunua sare ni zaidi ya watu 300 walionunua sare. Kwa sababu wengine wako sehemu mbalimbali, kwa wameamua tu kuja hawa wachache kuwachukuliana hivi na hivi. Ila jambo kuu lipo tarehe 6.
Ambalo jambo gani?
Hilo ndo jambo la rais, yani usiku wa rais, yani pati ya rais. Kwa kuna mambo mengi katika hiyo siku, kuna burudani nyingi ambazo zinatoka sehemu mbalimbali zitakuwepo jamani. Karibuni.
Kwa hiyo sisi tujue tarehe 6 kuna jambo kubwa, watu wanatamani kuja, kuna ndoa, kuna ndoa, kuna birthday, kuna
Yani hamna ndoa, yani tuseme ni siku ambayo ya shughuli ya watoto wangu, yani kama vile jamii ya pwani ambao wamezoea kufanya ngoma, ila mimi nimeifanya kwa design tofauti. Sikuweka yale mambo sijui ya kuloweka, sijui kubambika nini, sijaweka. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kufanya kama pati fulani ambayo itafanyika tu siku moja, itakuwa ukumbini basi. Kwani sikutaka yale mambo mengi, kwa hiyo nimeamua tu kufanya siku moja tu pati. Kwa mambo mengine yote nimeyafanya mwenyewe pembeni kimya kimya.
Bwana, mimi nadhani kuna somo hapa ambalo tunaweza tukalipokea kutoka kwa rais kwamba yeye kaamua afanye mambo ya tofauti, yaani sio kama ile jandoni unkwele, si kufanyaje kufundisha mambo si ni nini. Yeye kaamua afanye lipati, watu wa enjoy, watoto wanafundishwa nyumbani, wakija pale wanasherehekea, mambo mengine yanaendelea, si ndio?
Hivyo hivyo, sio ile mara mtu kaekwa shingoni, mara wananema, mara nini. Nimeona nifanye tofauti na wenzangu, ndio maana kuitwa rais, lazima uwe na ubunifu.
Bwana, sisi tulikuwa live kama Kibode TV na matukio yote kuanzia mwanzo toka Pochi Nene anaingia mpaka vijora vinatambulishwa na watu wanavichukua, vyote viko live mpaka keki inakuja. Kwa hiyo ingia kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kuona matukio yote yanaendelea. Je, kwa kumalizia, una lolote la kuambia watazamaji wa Kibode TV?
Kwa watazamaji wa Kibode TV, jamani, endeleeni kufuatilia hiyo channel ya Kibode TV. Watu wapo vizuri, wana ukarimu. Kama leo wamekuja kwangu, kesho pia hata watu wengine wakiwa na jambo lao wepesi pia kuwaita pia waje. Kwa hiyo yani tuseme tuthamini vya kwetu, kwa sababu kama vitu viko vingi, ma TV yako mengi, maredio yako mengi, ila tuthamini vya kwetu nyumbani.
Asante sana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikutakie mapumziko mema.
Asante, nashukuru. Bye.
Amina sana.